Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Watukufu waumini, tulianza kuangazia faida zinazopatikana katika mwezi wa Shaaban. Kadhalika tumeangazia umuhimu wa mtu kufanya khairi na kufunga katika mwezi wa Shaaban. Katika darsa iliyotangulia tulieleza kwamba ni mwezi watu wameghafilika nao baina Rajab na Ramadhan. Kadhalika tukaeleza ya kwamba sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Kando na hayo, tukaeleza ya kuwa mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi kabla Ramadhan, atakana mtu asome Qur'ani kwa wingi na afunge kwa wingi ili kujiandaa na mwezi wa Ramadhan. Na hivi imebakia takriban siku 20 au wiki 3 tuingie Ramadhan, na tumomba Allah tufikishe Ramadhani kwa usalama. Niliwaahidi katika darsa iliyotangulia tutaeleza siri ya amali kunyanyuliwa katika mwezi huu wa Shaaban, bali tukaeleza kwa undani, tukasema tukaahidi kwamba tutaeleza kwa undani vipi amal Mwenyezi Mungu hupelekewa. Mwanzo kabisa lazima tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakilisha malaika, na malaika hawa wako na sisi na wameamrishwa waandike yale tunayofanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, wale ambao tuliowakilisha tuliowatuma juu yenu wanakuwa ni wenye kuandika yale mnayoyafanya katika vitimbi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Zukhruf, bala wa rusuluna ladayhim yaktubun, bila shaka kuna malaika ambao wamewakilisha kuandika yale ambao wanayoyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, yote mnayoyafanya yanarekodiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza ya kwamba malaika wake huandika, japokuwa sisi twasahau. Sisi twafanya mambo, twatenda mema na maovu, twasahau, lakini malaika wa Mwenyezi Mungu wameandika na wamerekodi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Mujadala, ahsahu Allahu wa nasuh, Allah ameamrisha malaika warekodi ili hali nyinyi mmekuwa ni wenye kusahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha pia katika Suratu Qamar asema, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila lalofanywa dogo kubwa yote huandikwa. Bali itafika siku ya Kiyama, mtu akipewa rekodi yake atakuwa ni mwenye kushangazwa, hasatan wale waovu ambao walikuwa wanatenda bila kujali. Kuna watu hutenda bila kujali kwa sababu wanaghafilika kwamba malaika wanaandika kila kitu. Hasa watu hawa wakipewa rekodi yao siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kushtuka. Mwenyezi Mungu atueleza hali yao siku ya Kiyama, na Qur'ani imekuja kutueleza yaliyopita, ya sasa na yatakayokuja. Na katika mambo ambayo yatakayokuja Qur'ani inatueleza, yatueleza hali ya baadhi ya waja wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama pindi watakapopewa rekodi yao, waangalie yale ambayo malaika walikuwa wakiandika. Kwa mshtuko watakuwa wakisema, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, nini hii kitabu halijaacha dogo halijaacha kubwa, ila yote yameandikwa na hakuna kilichoachwa. Na malaika hawa wameamrishwa na Mwenyezi Mungu waandike. Hasa maadamu malaika wanaandika, basi rekodi hii na vitendo vyetu Mwenyezi Mungu hupelekewa na hunyanyuliwa, na hunyanyuliwa katika mwezi wa Shaabani katika mwaka mzima, na hunyanyuliwa katika kila wiki siku ya Jumatatu na Alhamisi, na hunyanyuliwa kila siku mara mbili, wakati wa alasiri na wakati wa alfajiri. Ama amal kunyanyuliwa, tuanze na amal ambayo hunyanyuliwa kila siku. Imepokewa katika Jami' Tirmidhi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba kuna malaika Mwenyezi Mungu amewakilishwa. Asema sallallahu alayhi wasallam kama anavyotusimulia Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yataaqabuna fikum malaikatan bil-layli wa malaikatan bin-nahar. Kuna malaika kila siku wanakuwa ni wenye kubadilishana, wa asubuhi na wa jioni, asubuhi na wa jioni. Asema sallallahu alayhi wasallam, yataaqabuna fikum, ndani yenu kuna malaika.
Wanakuwa ni wenye kubadilishana, billaili, kuna wa usiku wanaokuja, na binnahari, na kuna wa mchana ambao wanaokuja. Yajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asr, na malaika hawa wanakutana wakati wa asubuhi salati subh na wakati wa alasiri salati al-asr. Hawa malaika hubadilishana, wa mchana huja kuanzia salati al-fajr, hukaa mpaka wakati wa salati al-asr. Ikifika wakati wa salati al-asr huenda zao, na malaika wa usiku wakapishana, wakakuwa ni wenye kushika. Ni kama shift, wanabadilishana, bali si kama shift, ni shift mbili, wanabadilishana alfajiri salatu subh na salatu al-asr. Hasa hao malaika ambao wamewakilishwa wanakuwa na sisi, wanaandika yale tunaoyafanya. Wale wa mchana wakija salatu subh huandika kila kitu. Mpaka hivi sasa malaika ambao waliokuja salatu subh wanaandika kwamba tumekuja salatu dhuhur, na momba Allah tutakabalie. Malaika hawa wakiandika hukaa mpaka salatu al-asr. Tukiwa katika salatu al-asr, malaika wale wakuja kazi yao ya usiku kurekodi hushuka, wakawa ni wenye kupishana na hao waliokuja asubuhi, kazi yao imefungwa salatu al-asr, wanaenda zao, na hao malaika wa jioni asr hubakia na hukaa wakaandika yanayojiri kuanzia baada al-asr, maghrib, isha, fajr, usiku mpaka alfajiri. Wakawa ni wenye kufunga rekodi yao, wanampelekea Mwenyezi Mungu, na malaika wa asubuhi wanakuja, na hivyo ndo wanavyobadilishana. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, yataaqabuna fikum malaikatan bil-layli wa malaikatan bin-nahar yajtami'una fi salati as-subh wa salati al-asr, wanakuwa ni wenye kukutana wakati wa salati as-subh na sala al-asr. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, sasa wale wanaokuja katika salati al-fajr, wale waliokuwa usiku wanakuwa ni wenye kwenda na kumpelekea rekodi yetu Mwenyezi Mungu. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, wale ambao waliokesha na nyinyi usiku nzima kuanzia asr, maghrib, isha, usiku nzima wamekesha mpaka alfajiri, wanakuwa ni wenye kwenda na kupeleka rekodi yetu. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali yajua, yawauliza malaika, kaifa taraktum ibadi, waja wangu mmewaacha katika hali gani? Hasa kama wewe ulikuwa mja mwema, malaika hawa wanajibu wanasema, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Malaika hawa wanapeleka ripoti nzuri juu yako, wasema ya Rab, mja wako jana asr tulipokuwa tulikutana nao wakiswali asr na tuliwaacha wakiswali salati fajr. Ya laha min ni'ma. Namwomba Allah tujalie tu ni wenye kusimamisha swala sisi na vizazi vyetu. Hasa ulama wakasema rekodi hii apelekewa Mwenyezi Mungu kila asubuhi na kila jioni, wakati wa fajr na wakati wa asr, kwa siku mara mbili. Hasa yakuja rekodi ya wiki, kadhalika rekodi ya wiki hukusanywa. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa nini yafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi? Kando na kwamba siku ya Jumatatu ar-Rasul alizaliwa, alikuwa na sababu nyingine kwa nini alikuwa yuwafunga. Asema sallallahu alaihi wasallam, pia ilivyokuja katika Jami' Tirmidhi na hadith sahih, hadithi ya Abi Huraira, asema sallallahu alaihi wasallam, tu'radu al-a'mali 'ala Allah yawm al-ithnain wal-khamis, amal hupelekewa Mwenyezi Mungu wiki nzima, rekodi uliyofanya hupelekewa rekodi ya wiki nzima mara mbili kwa wiki, yawm al-ithnain, siku ya Jumatatu, wa yawm al-khamis, na siku ya Alhamisi. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, napenda Mwenyezi Mungu apelekewe amali yangu, yani ikuwe presented kwa Mwenyezi Mungu amali yangu siku hizi, ili hali siku hiyo nimefunga. Kwa nini? Kwa sababu kufunga ni amali unaomfanyia Mwenyezi Mungu. Asema sallallahu alayhi wasallam, kullu amali ibni adamu lah illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, amali yote mwanadamu anayofanya ni yake, isipokuwa somu ni yangu, ni mimi amenifungia mimi, na mimi ndo ninajua nitakavyomlipa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema jalla jalalu. Kwa hivyo ulama wakasema rekodi ya amali yako ya wiki hupelekewa Mwenyezi Mungu na inakuwa presented kwake. Leo mja wako, wiki hii mja wako amefanya hivi na hivi. Ni kama vile unavyokuwa na biashara, wafunga hisabu ya siku, wafunga hisabu ya mchana, wafunga hisabu ya wiki, wafunga hisabu ya mwaka. Kadhalika hali ya tatu, amal hupelekewa Mwenyezi Mungu ya mwaka mzima. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza kwa nini mwezi huu wa Shaaban yafunga sana. Asema sallallahu alayhi wasallam, Kutueleza juu ya hii amali. Alipokuwa ni mwenye kuonekana yuafunga, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam yakuwa ni mwenye kufunga, na Usama ibn Zaid asema hiya shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, ni mwezi ambao amali ya mwaka mzima uliofanya yapelekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumesema siku mara mbili, subh na asr, wiki mara mbili, Jumatatu na Alhamisi, mwaka mara moja, kama vile tunavyofanya auditing ya mwaka, basi amali yako ya mwaka mzima, Ramadhani kama uliwahi Lailatul Qadr Ramadhani iliyopita, rekodi ya mwaka mzima saa hizi Shaabani ndio hupelekewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napenda amali yangu ikipelekwa kwa Mwenyezi Mungu ili hali nimefunga. Kwa hivyo ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sababu ya msingi kwa nini alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban ni kwa sababu ni amal ambayo mwaka mzima rekodi yako hupelekewa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumesema stage tatu, ya kila siku, ya kila wiki, ya kila mwaka. Kisha kuna stage ya mwisho, nayo ni siku utakapokufa, siku utakapokufa, utakapoenda mbele ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kila mmoja ana siku yake atakuwa ni mwenye kutoka hapa duniani, na hakuna amali utaweza kuongeza. Na watu wakiomba fursa ya kuongeza amal watakatazwa, kwa sababu rekodi yao imefungwa, hisabu imefanya nini? Imefungwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala yatukanya katika Qur'ani na yakuwa ni mwenye kutueleza, utataka kufanya khairi nyingi wakati ambapo hauna fursa, rekodi yako imefungwa. Na hii rekodi kufungwa ni kwamba huwezi kuongeza amali nyingine. Kuna watu wakiwa katika hali ya sakarat al-maut watataka kufanya khairi, rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, ewe Mola nirudishe, nipatie fursa ili nipate kuongeza khairi. Wengine watakuwa ni wenye kuuliza ni amali gani ambayo nilikuwa naweza kufanya sikufanya. Mwingine atakumbuka kwamba nilikuwa naweza kutoa sadaka, kwa nini sikutoa? Kwa nini sikufanya khairi? Hasa hapo ataomba apewe fursa niweze kutoa sadaka, ambaye amali rekodi imefungwa, hakuna kuongeza. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo yatubainishia katika Qur'ani, yasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hakuna mtu atakuwa na fursa ya kuongeza amal kwa sababu rekodi ya umri wako imefungwa. Rekodi ya umri imefungwa. Kuna baadhi ya amal ukifanya itakuwa ni sababu ya wewe kuandikiwa thawabu na rekodi kuandikwa mazuri unayofanya hata baada ya kufa. Nishawahi kutoa khutba nikaeleza amali saba ambazo mtu aweza kufanya baada ya kufa, hata baada ya kufa malaika waendelee kurekodi, na hapa si wakati wake, nishawahi kuangazia. Alhasil ni kwamba amali yako na rekodi yako hufungwa, hupelekewa Mwenyezi Mungu kwa siku mara mbili, Fajr na Asr, kwa wiki mara mbili, Yaum al-Ithnain na Al-Khamis, kwa mwaka mara moja, mwezi wa Shaaban, na kwa umri kuanzia kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako, rekodi hufungwa akapelekewa Mwenyezi Mungu. Tuombe Allah tuhitimishe kwa amali ya khair. Allahumma ij'al khaira a'malina akhiraha waj'al khaira a'malina khawatimaha. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima 'inda al-maut waj'al khaira ayyamina yawma nalqak. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.